Nini?
Nakuuliza, hii message umeandika wewe au umeandikiwa?
Kwa hiyo ulimpa mwanamke wako simu aongee na mimi anifurumushie matusi eh? Mpaka mimi nikutishie talaka ndo unipigie simu?
Mwanamke wangu? Nani amekutukana? Muda wote uliko na mwana hapa. Amekutukana saa ngapi? Eh?
Mimi? Mbona weka loudspeaker niongee naye. Dada, mbona unanisingizia jamani? Mimi nimekutukana saa ngapi dada? Mbona unapenda kunisingizia?
Saidi, maongezi yangu mimi na wewe unaniweka loudspeaker, mwanaharamu wako anasikia. Yaani unashindwa kunistiri, unaniweka loudspeaker, naongea mimi na wewe, unamwacha mwana anasikia maongezi yetu.
Dada, mimi naomba uongee ukweli. Mume wangu anakusikia na mimi nakusikia hapa hapa kwenye loudspeaker, tuko live. Kwa nini unisingizie? Unafanya vitu vingapi? Mimi sisemi chochote. Mume wangu wewe unaona, hata kukujibu mimi siwezagi hata kukujibu dada yangu ninavyokuheshimu. Kwa nini unisingizie? Au na mimi niwe nasema jamani? Au na mimi niwe nasema kwa sababu
Chioma. Ongea. Mwana yupo hapa nakusikia. Ongea.
Hajasema.
Sasa kwa nini unaamua kumsingizia mtu uongo? Eh? Mtu wa watu mpole, ana mambo ya ajabu ajabu, mtu ametulia. Kwa nini lakini unapenda sana kumchokoza mtu? Kwa nini kila mtu mpaka aonekane mbaya anagombana na wewe Chioma? Una shida gani lakini wewe? Eh? Chioma.
Saidi, naomba nisikilize kwa makini. Naomba uje nyumbani sasa hivi. Saidi, usipokuja nyumbani sasa hivi natoka nje ya ndoa. Na sitojali kama ni bodaboda, kama ni mtu wa mtaani, napita naye.
Eh?
Njoo nyumbani.
Chioma.